Tuko na mwenyekiti wa kiongozi wa zamani wa ACT Wazalendo alikuwa akizungumza, tunazungumzia vyama vya upinzani kufanya kazi pamoja. Tangu siasa zimeanza za vyama vingi mwaka 92 hatujaona juhudi za dhati kabisa za vyama hivi kufanya kazi pamoja.
2015 umesahau Salim. 2015 najua uko nje huko, lakini ulikuwa unafuatilia siasa za nyumbani.
Na mliona zilivyochachafya pengine.
Ilileta hatua kubwa sana. Kwa mara ya kwanza vyama vya upinzani vilipata zaidi ya 40% ya kura za wabunge nchi nzima. Ilikuwa ni hatua kubwa sana ambayo naamini kwamba tunapaswa kuirejea.
Mtagombea urais mwakani?
Hapana, sitagombea urais kwa sababu nadhani kwamba kuna haja kubwa ya kwenda kuimarisha bunge, kwa sababu kama unafahamu uchaguzi uliopita haukuwa ni uchaguzi ambao wengi tunaamini haukuwa uchaguzi, na ulizalisha bunge la chama kimoja, na siasa zetu zilianza kuchangamka mara baada ya kuwa bunge limechangamka.
Kwa nini?
Kwa najiona kama nina wito wa kurejea bungeni kwa ajili ya kuweza kushirikiana na wabunge wengine na hasa wabunge vijana ambao watakuwa wameingia kwa mara ya kwanza, ili kuweza kuwajenga tuweze kurejesha siasa za masuala ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuimarisha uwajibikaji na hatimaye tuweze kuangalia huko mbele tutakapokwenda.
Lakini ACT mtasimamisha mgombea urais.
Kwa mujibu wa taratibu zetu za chama na katiba ya chama ni lazima, lakini viongozi watakapokaa na watu wengine wakaona kwamba sio sawa, lakini mimi naamini mpaka sasa chama kitasimamisha mgombea urais
Na hapo ndo panapokuwa pagumu kwamba inapofika hapo labda vyama vya upinzani vikasema visimamishe mgombea mmoja. Ukiacha ule mfano wa 2015 inakuwa pagumu sana hapo.
2015. Naamini kwamba pataeleweka, hakuna mkate mgumu kwenye chai. Pakiwa na mazungumzo ambayo ni honest, ni genuine miongoni mwa viongozi, naamini kabisa kwamba tutaweza kupata mgombea wa pamoja wa vyama vyote, na so uchaguzi huu tu na chaguzi zingine zinazokuja.
Nani unafikiri anatosha
Sifahamu kwa sababu no, lazima kwenda kwenye mchakato ambao wanachama wa vyama vyote watashiriki.
kwa uzoefu wako wa kisiasa Zitto?
Unajua hapa Tanzania tatizo letu ni kwamba tumezoea wagombea kupatikana mezani. Tunatakiwa tuondokane na hiyo hali, wagombea wasipatikane mezani. Hebu fikiria, bahati nzuri umefuatia chaguzi mbalimbali, na mara ya mwisho nilikuona wakati uko nje umeenda Marekani kwenye uchaguzi wa Marekani. Angalia Marekani wagombea wanaopatikana. Watu wanaenda kwenye primaries huko kwenye states, watu wanachama wanapiga kura wa vyama vyao. Angalia ule muda.
Wale uko mbali sana,
Ndio, lakini inawezekana hapa pia. Inawezekana. Sisi mwaka 2005 wakati niko chama nilichokuwepo kabla, tulifanya hivyo, tulifanya primaries za kanda, na ilichukua zaidi ya miezi mitatu watu wanafuatilia Chadema kuna nini wakati ule. Sasa chukulia kwamba tunasema tutakuwa na mgombea mmoja wa upinzani, wanachama wote wa vyama vya upinzani katika maeneo yote nchini, katika ngazi za mikoa, kila mtu anayetaka kugombea urais aingize jina, tunaenda kwenye primaries. Mgombea atakayepata kura nyingi kutoka kwenye hizo primaries anakuwa mgombea wa vyama vyote. Hebu angalia tu ule muda, hizo weeks na months ambazo huu mchakato utafanyika, promo itakayokuwa imefanyika na kuwafanya wagombea waweze kufahamika na civic education itakayokuwa imetokea. Kwa mimi sio muumini wa kukubaliana wagombea mezani. Mimi ningependa tuwape hiyo nguvu ya kuteua wagombea wanachama, sio viongozi, wanachama katika ngazi zetu za chini kwa kupitia primaries kama ambavyo inafanyika kwenye nchi zingine.
inahitaji fedha hiyo, lakini
Yeah, lakini fedha zipo.
za kutosha.
Yeah, watu wanatoa fedha. Watu unajua fedha, huizungumzi fedha. Fedha inatafutwa. Lazima uende kutafuta. Ukijenga hoja humu humu nchini kuna watu ambao watachangia, wananchi wenyewe watachangia. Na tumeona mara kadhaa wananchi wamekuwa wakichangia. Ni siku hizi tu ambapo unaona kwamba wananchi wamerudi nyuma kwa sababu kwa njia moja ama nyingine wamekatishwa tamaa na siasa na kadhalika. Lakini huko nyuma kwenye kampeni watu walikuwa wanachangia wenyewe. Mimi nakumbuka nagombea mara ya kwanza ubunge, nilikuwa nakwenda vijijini, naishi kwa watu, nakula kwa watu, sitoi hata senti 5. Unaitwa kwenye mikutano, watu wanachangia mafuta wao wenyewe, wanakukodishia gari, unakwenda kwenye mikutano. Inawezekana tukiwapa watu maana. Tunachotakiwa kufanya sisi viongozi, na ndio kazi ya uongozi, ni kutoa maana. Tukitoa maana vizuri, naamini kabisa kwamba ni jambo ambalo linawezekana.
Sasa ukienda kugombea bunge na ukakosa, sisemi utakuwa huna kazi na wewe ni mwanasiasa.
Nakosaje ubunge kwanza?
Mimi nazungumzia kwa sababu ni uchaguzi.
Nakosaje ubunge?
Ukikosa ubunge Zitto utafanya nini? Wewe kijana huna kazi.
Nakosaje ubunge kwanza?
Utafanya kazi gani?
Kwa Sasa hivi mimi na kazi na shughuli nyingi tu. Mfano sasa hivi ni kiongozi mstaafu.
Za kisiasa mimi nazungumzia.
No, tafanya ni mjumbe wa vikao vya chama, taendelea kufanya shughuli za chama na kadhalika. Lakini kwanza tuondoe hiyo kwamba nikienda kugombea nyumbani ubunge, naamini kabisa kwamba watu wa Kigoma watanirejesha bungeni kwa sababu wanajua kwamba walinipa, lakini watawala hawakutaka niwe. Kwa hiyo wao watanirejesha. Na naamini kabisa kwamba sasa hivi hayatakuwa yale ambayo yalikuwa mwaka 2020.
Kabisa. Bi Mkuu umeahidi kuwepo na uchaguzi ambao uko huru kabisa. Kuna dhana watu wanakutizama Zitto na kusema kwamba wewe na ACT ni kama CCMB. Unawaambia nini? Ni kama sehemu ya Chama cha Mapinduzi.
Nawaambia kwamba hata vyama ambavyo sasa hivi vinaonekana ni vikubwa vya upinzani, huko nyuma vilipatwa kuitwa CCMB. Ni mchakato tu wa kisiasa. Unapokuwa uko chini, aliye juu anajitahidi usipande. Kwa hiyo lazima atengeneze propaganda za kila namna.
Hizi propaganda zinatoka wapi?
Zinatoka kwa watu wapinzani, kwa sababu haina maana kwamba ukiwa mpinzani huna wapinzani. Ukiwa mpinzani una wapinzani. Na kuna chama ambacho kilikuwa kikubwa kabla ya chama cha sasa, kiliwaita chama kikubwa cha sasa CCMB. Na hiki chama kikubwa cha sasa kilipopanda kiliwaita hawa ambao walikuwa wanaita wao CCMB, CCMB. Kwa hiyo sioni shida kwamba ACT chama ambacho kinakuwa kwa kasi hii ambayo kinayokuwa, tumejitahidi kujenga taasisi yetu imara kabisa. Tunafanya vitu ambavyo ni tofauti na wengine, hatujaondoka kwenye mstari wa siasa za masuala na kadhalika. Lazima watu waseme hivyo, lakini hatimaye mnakwenda na kwenda na kwenda, sababu unawezaje ukawa na chama ambacho ni kikubwa zaidi kwa idadi ya wanachama Zanzibar alafu kakiita ni CCMB? Inawezekanaje? Yaani inawezekanaje yani?
Mimi nazungumzia kwa bara,
ACT chama ni kimoja.
chama kimoja, lakini kule kuna serikali ya umoja wa kitaifa.
Kuna ACT moja tu.
Na nazungumza hivi, nyinyi mmefanya mkutano nchi nzima sasa hivi, lakini juzi tumeona chama Chadema watu wamepata msukosuko kidogo Mbeya. Hatujasikia msukosuko wowote kutoka kwenu.
Kwanza nasikitika kwa yale ambayo yalitokea Mbeya, hayakuwa na sababu ya kutokea, hasa katika mazingira ya sasa. Vyama vya siasa vyote vinapaswa kutekeleza majukumu yao na shughuli zao bila bugudha za aina yoyote, na chama chetu kilaani yale matukio na tulitoa salamu za mshikamano kwa wenzetu ambao yaliwapata hayo. Lakini kuna mikutano ya hadhara ambayo ilizuiwa.
Hapana. Ni ile kashikashi tu ambayo kidogo na hatujasikia. Nyinyi mmetembea nchi nzima hatujasikia.
Sisi tumefanya mikutano ya hadhara kama jinsi ambavyo inavyotakiwa na hatujapata shida yoyote. Na hata juzi baada ya lile jambo la Mbeya kutokea, polisi walijaribu kutaka kutuzuia kufanya mikutano yetu.
Ndio.
Tukamwambia hamna sababu ya kutuzuia, msitaki kufanya, yani msitaki kutuzuia kwa sababu tu mnataka kuonyesha kwamba na sisi mmetukataza. Hapana. Lile ni jambo ambalo lilitokea, ni jambo halikuwa sawa, ni jambo ambalo tulilaani, lakini naamini kabisa kwamba vyama vyote vya siasa vimeendelea kufanya mikutano yao bila bugudha yoyote.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.